Babu, si nilikwambia mama ameenda safari babu yangu?
Bibi, acha uongo. Kila siku unaniambia atakuja atakuja kama Yesu.
Rafu nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh.
Wewe kila siku unanidanganya.
Mama, kazi ulioniagiza nimefanikiwa kuongea na Husna. Ila Husna alichoniambia hawezi kuja katika hii nyumba yenu tena.
Eh?
Ndiyo mama.
Kuna nini?
Sijajua, ila yeye alivyonipa taarifa ndo hivyo kwamba yeye hataweza kufika hapa.
Unapajua nyumbani kwake?
Mama kwake aligoma kabisa kunipeleka.
Sasa nitampataje huyo mjukuu?
Mkimtaka mtoto ni ruksa kwenda kumchukua.
Kama amegoma kukupeleka, mtoto tunampata kwa nani?
Alichoniambia kama siku mkimhitaji mtoto nitawapatia namba zake, kisha mtampigia simu mtakutana naye.
Naomba ukanichukulie huyo mtoto, kwa sababu yule ni mjukuu wangu na ni damu yangu.
Basi sawa mama, kwa kuwa mimi na Husna ni marafiki, hawezi nikatalia. Mimi nitaenda kukuchukulia huyo mtoto. Ila mama, mbona umechukua maamuzi ya haraka mimi kwenda kumchukua mtoto? Ulichowaza kweli kipo sahihi?
Tutafanyaje mama kama mwenyewe amechukua maamuzi magumu kama hayo, hataki kurudi hapa? Nimchukue tu mtoto. Inabidi nimchukue kwa sababu yule ni damu yangu na ni mjukuu wangu na ni ukoo wangu yule, nitamwachia nani?
Basi sawa mama, usijali, mimi nitaenda kumfuata. Kama unaona maamuzi yako yapo sahihi, mimi nitamfikisha mtoto hapa nyumbani.
Nilimtuma anitafutie. Mwanangu,
Nao mama.
nimekuita hapa nina maongezi na wewe. Melina alikuja hapa. Nilimtuma aweze kunitafutia Husna. Lakini Mungu amejalia amempata Husna japo nyumbani kwake hapajui. Nilimwambia amlete Husna hapa nyumbani pamoja na mtoto. Lakini cha kushangaza Husna amekataa kuja yeye.
Mama, ina maana nataka kuniambia mke wangu Husna amekataa kuja nyumbani?
Mimi nilichokifanya nimemtuma Melina akamlete mtoto.
Ina maana Melina amemtuma nini?
Nimemtuma akamlete mtoto.
Husna je?
Mimi kwenu siji, kama ni mtoto wenu njooni mumchukue. Mimi ningefanyaje?
Ni maamuzi gani uliyoyatumia au busara gani uliyoitumia kwenda kumchukua mtoto bila mama?
Tatizo la wewe mwanangu ni mbishi.
Mimi nishamtuma Melina aende akamlete mtoto. Una maana wewe hutaki mwanao akanyage hapa? Sasa je, Husna akisema hivi mimi nakuja lakini mtoto wangu aji, utafanyaje? Hapo napo pia upaangalie.
Mama, hata kama haitakiwi mtoto aje afu mama mtu abaki huko, tambua nina mke na mtoto
Nenda kamtafute mwenyewe, kwa sababu kila ninachokufanyia mimi mama yako hunishukuru na wala hunifikirii mimi. Mawazo unayofikiria. Kwani na maana huyo mtoto atakapokuja hapa lazima na mama yake atafika. Hawezi kumwacha mtoto wake akae hapa muda wote bila yeye mwenyewe kukanyaga hapa.
huko kunisimanga sasa. Yaani unaonekana kwamba huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Ina maana kwa sababu mimi sioni ndio maana nituma sehemu ambapo nisipopaona. Si ndio maana yake?
Tatizo mwanangu mkaidi.
Sio mkaidi. Bila mama mtoto atapatikana vipi? Inabidi mama apatikane, hata mtoto au watoto wengine wapatikane.
Kama kakataa mimi nifanyeje? Nitaiacha damu yangu au nitaitupa damu yangu kwa sababu mama mtu kakataa kuja?
Unawezaje kusifia mbegu wakati shina unalilaani? Mimi ninachokitaka hapa sasa hivi ni kwamba bila Husna mtoto simtaki hapa. Alafu mama ameshindwa kujiuliza, hivi unapopitisha maamuzi kama haya na hawa watoto wa shilingi 2000 kizazi cha sasa hivi, huoni kama Husna anatumia nafasi hii kurudisha mtoto ili akadange dange huko mitaani, akachepuke huko mitaani? Kwa nini asije hapa na mtoto? Amekosa nini cha kuja hapa?
Sasa mzee, usifikirie hivyo. Wewe kwanza bado unaumwa. Hayo mawazo ya kusema sijui anaenda kudanga, sijui anaenda wapi, achana nayo. Fikiria hivyo mwanangu, usifikirie mambo mengine.
Husna akishajua kabisa mtoto yuko hapa, ina maana hakuna mawasiliano yanayonikutanisha mimi na yeye kwamba tutaungana tena kuwa pamoja. Itakuwa ni yani Mbagala na Kariakoo au Mbagala na Chanika. Kwani tufikie huko? Inabidi mtoto na mama wawe sehemu moja.
Tatizo ndio hilo tu mwanangu, ukiambiwa kitu huko juu kama moto wa kifuu.
Na fosi kwa sababu nampenda sana Husna na mke wangu na ambaye amenizalia mtoto.
Basi mimi sitaki kelele. Sitaki kelele na wewe, maana umeshanichosha sasa hivi. Sitaki.
Mimi sio mbishi mama, nachokitaka ni mwanangu na mke wangu basi.
Haya, ataletwa aje? Kesho analetwa hapa Husna na mtoto.
Nani? Ila elewa kabisa, bila Husna mtoto asije hapa. Mimi naamini kabisa Husna kishamtanguliza mtoto hapa, mimi sitakaa nimpate tena Husna. Kwa sababu mama, mimi sikutukani. Nikishampata Husna nitapata hata watoto wengine, unaweza kushangaa napata hata mapacha.
Basi mwanangu, kesho mke wako atakuja.
Hapo sawa.
Angel! Angel! Ngoja nimuite Angel afuate Melina, amwambie asimlete.
Ila vya kunizodoa mama, mimi sitaki. Mambo ya kusema kwamba nikiwa naongea mambo yangu ya muhimu ya msingi ya familia yangu, unavyonichukulia kwamba naongea pumba, sitaki na sipendi. Kama unajua kabisa nina jambo la muhimu ambao unanihitajika nilitatue, inabidi uheshimu ubongo wangu, uheshimu na akili yangu. Lakini haya mambo ya kuzodoana zodoana kwamba sijui nini, akili bado imesimama, lakini nani macho ndo nime kidogo itilafu ya mapenzi.
Angel!
Abe mama.
Hebu stopisha hiyo kazi unayoifanya.
Asa mama, unavyoniambia niache kufua hizi nguo wakati nimezitoa ndani, nani atazifua?
Nisikilize mimi. Naomba mpigie rafiki yako Melina. Nilimtuma kwa Husna akamlete mtoto. Mpigie simu mwambie amwache, amwache asiende kumchukua.
Kwani mama kuna nini? Mbona sikuelewi?
Sio kaka yako ameshaniuzi. Mimi niliona hivi ninalifanya la maana, kwake yeye ni baya. Husna amekataa kuja. Kasema lakini mtoto wenu mchukueni. Mimi nimefanya ubaya kumtuma nani Melina aende akamchukue mtoto.
Asa ye kaka kachukia nini wakati ile ni damu yetu?
Kaka yako amekataa tena amekasirika vibaya mno.
Mama, nyie nao na mwanao mmezidi. Hamwezi mkakaa mkaongea mkaelewana.
Acha kufua hizo nguo. Si unapafahamu nyumbani kwake? Mfuate, nenda kamwambia asiende tena kumfuata huyo mtoto.
Na nyumbani kwa kina Angel hata kama napajua, mimi siwezi kwenda saa hizi. Asubuhi hii mama nianze kwenda kwa kina Melina wakati humu ndani kuna mikazi kibao.
Naomba nisikilize mimi.
Kina Dola ndo hao hawataki kufanya chochote.
Naomba nisikilize. Nisikilize mwanangu, tuepushe hii shari. Sababu kaka yako anakuja na shari. Hataki mtoto aje hapa. Akija mtoto hapa, aje na Husna. Naomba nenda mwanangu, mimi hizo nguo nitazifua.
Mama, hemu achana na kaka. Kaka mwenyewe kwanza haoni. Unaweza kumleta hata huyo mtoto wetu akakaa hapa na kaka simuone. Kwani ni lazima kumwambia kama ndo mwanae? Unaweza kumwambia hata ni mjukuu wako mwingine.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable.
Wewe Dola, njoo. So, nataka uzifue sasa hivi yani. Unanielewa?
Lakini bibi, mi basi sikanikataza kufanya kazi humu ndani.
Hebu nisikilize. Unabishana na mimi? Mimi ni nani? Nani?
Wewe ni mamake na bosi.
Sasa nenda kafue. Alafu huyo anayekuja aje akuulize kwa nini umefua. Umenisikia? Nataka zile nguo zifuliwe haraka na zikaanikwe ziwahi kukauka. Umenisikia?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Aya, pita kafue. Haraka tena. Yaani umekalia tu kazi moja, umekariri hilo hilo, bosi kanikataza, kanikataza. Kama alikukatia kibali cha kutokufanya kazi muone vile. Mbona haja kukataza kula? Kaza mikono hiyo. Nataka nguo zing'ae hizo. Umenisikia wewe? Sugua kwenye magoti nguo za mtoto hizo. Yaani msichana amekuwa jeuri huyu jamani. Alivyokuja kutoka kijijini, alikuwa mpole mikono nyuma. Sasa hivi mzuri yeye.
Hivi Angel, kwa nini unapenda sana kumsingizia Shuu? Kila kitu anachokifanya ni Shuu, Chuga. Kwa nini mnapenda sana kuwaonea? Unajua chanzo cha kuuma kaka yako nani alosababisha? Unajua? Sinaongea tena, unajua? Ngoja nikwambie, nikumwagia ubuyu wote wa huyo mdada alifanya mwenzako. Huyu Melina mnaojifanya mnampenda, huyu Melina humu ndani anaingia basi kama malaika, mnasema malaika sio malaika. Yeye ndo kafanya kakako aungue, yeye ndo kafanya kakako awe kipofu. Kampofua macho, nyie hamyaoni tu. Ati Shu, Shu, Chuga. Malaika Melina, malaika sijui nani Melina.
Shenzi wewe.
Kampofua macho, nyie hamyaoni tu. Ati Shu, Shu, Chuga. Malaika Melina, malaika sijui nani Melina.
Shenzi wewe.
Afu nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh.
Hivi kukwambia ukweli nimekosea?
Kakangu yupo hoi nyumbani anaumwa. Umemuunguza wewe unakuja kuninafikia mimi. Afu we Dola wewe huna adabu ndio? Sikia nikwambie, kuwa na heshima, ujue mimi ni bosi wako.
Usilolijua ni sawa sana usiku wa giza. Asante sana Angel.
Eti usilolijua, kitu gani chenye sikijui? Wewe nani asiyojua tabia yako kama wewe ni mnafiki mbea mkubwa? Nisikilize kwa umakini na kukanya kwa mara ya mwisho. Yaani huku tunauguza, wewe unatembea barabarani mabega wazi, sijui unamuuzia nani au mabega yako. Naomba unisikilize kwa umakini. Siku ukirudia kumzungumza Melina kwenye mdomo wako, nitahakikisha nimeukata. Eti oh, Melina mbaya, alokuambia Melina mbaya nani? Alafu wewe kunipandia sauti na ukome kuanzia leo saa.
Kwa hiyo ukweli wangu ni upumbavu.
Na hauna hau na hauna hau. Eti usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Je, tunayoyajua kuhusu wewe? Afu wewe jiheshimu na ujiangalie sawa. Nitakuja kukugeuza hiyo sura, mbele iwe nyuma, nyuma iwe.
Wana man.
Shangazi. Shikamoo kwanza shangazi.
Marahaba, niambie kichokufurahisha ile kitu gani?
Unajua shangazi, unajua matatizo ya bosi shua usiki.
Wewe unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Unamjua mdada anaokuja kuja hapa anaitwa Melina?
Ehe, namjua.
Yeye ndo alomuunguza bosi.
We Dola wewe. We Dola wewe. Ushaanza ugombanishi wako. Yaani mgeni kashafika juzi tu hata mwezi mzima mmoja ana, unaanza tena kumgombanisha gombanisha. We mtoto mbaya wewe.
Shangazi, mimi sio mtu mbaya. Hakuna nina uhakika nalo kwa sababu nilimuona.
We Dola, unataka kuniambia hiki kitu kweli? Unamaanisha?
Ndiyo shangazi, nilimuona na macho yangu mawili akimuunguza bosi.
We Dola wewe, ina maana unamaanisha kuhusu swala la Kapipi yanayomkuta yote anasababisha ni Melina?
Ndo maana yake.
Kuungua kwa Kapipi, upofu kwa Kapipi ni Melina?
Ndiyo shangazi. Nashangaa mnamsingiziaga Shuu, Chuga, hawahusiki lolote.
Hivi Melina huyu huyu ambaye ninayemjua mimi, wifi yangu kila akikaa, Melina, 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 leo anakuja kutenda kama hivi.
Ndiyo shangazi, sio hata mtu mzuri.
Ina maana sisi tunaingia katika ukurasa ambao sio stahili. Kila siku sisi tunabeba lawama ya maneno machafu tu, mara wanga, mara wachawi, mara chuga, mara wewe. Kumbe mchezo unachezwa na Melina. Sasa umenifungua masikio. Siku zote najiulizaga, maana Melina, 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 huyu Melina ni nani sasa? Au yeye ni yupi? Ina maana amevaa ngozi ya kondoo aliyakuwa ni chui.
Ndiyo shangazi.
Sasa basi, huu mchezo tunauanza upya. Yeye akijua hivi, sisi tunajua. Kama unavyonijua mwanangu, mama wa Kariakoo, sina ubarabaifu, sina ugaigai katika swala la kumchezea mwanangu. Nicheze mimi mwenyewe, sio mtu binafsi. Atoke huko aje kumgaragaza mwanangu aliyakuwa mimi mwenyewe naona. Ha, ha, kaanzaje? Kaingia mlango wa chooni au mlango wa nyuma au mlango wa kilingeni? Sasa nadhani alikuwa anijui, nadhani alikuwa anitambui. Mimi ndo Mayosa, mimi ndo binti Mayosa. Kalianzisha.
Unajua shangazi, hili jambo la kusingiziwa sijui sisi ni wachawi, sijui nini, tumefanya kila kitu sisi. Mi shangazi, mi silipendi, alafu nimechoka sana kusikia maneno. Najua shangazi yangu hauna bana, ukifa uoze. Na ukiweza utoe wadudu shangazi.
Kama unavyoniona shangazi yako, na mimi naombea nikafie Kariakoo.
Umeona eh?
Kalikoroga mtoto wa Mayosa anachezewa. Anaanzaje kwa mfano? Yaani shika mke Firauni huyu mtoto asidi asidi sana. Sasa nitamleteza humu tu.
We.
Humu tu.
Shangazi sasa nipige na mimi.
Yaani nakuonyesha jinsi mchezo jinsi ulivyo. Nikupiga mwanangu, naanzaje kwa mfano nikakupiga wewe? Yaani natamani hata ningemuona sasa hivi nikamkamata nikamshikilia.
Shangazi utakuja kumuua sasa.
Sikuwa nitakuja kumvalia dela kichwani. Baada ya kumvaa dela mwilini ninakuja kuvaa kichwani. Pata picha inakuwaje mwanangu?
Kazi yako nakubali wewe.
Wewe mtoto, yaani ni mwanzo nilikuwa nakuchukia, kumbe mwanangu uko vizuri eh?
Lakini niko vizuri, sina baya shangazi yangu, sina unavyonijuaga eh.
Mwanangu, kuanzia sasa hivi sikufinyi, sikutoboi, sikung'ongi wala sikutoboi. Litakuwa letu hili.
Moja.
Tunashirikiana, tunahakikisha humu ndani atapaona paa. Haiwezekani yeye kaja juzi tu hapa anajifanya yeye matawi. Sisi wenyeji.
Hivi Dora, we ni fundi sana wa kuongelea mambo ya watu, si ndio?
Melina, una maana gani kuongea hivyo?
Najua kila kitu ulichomwambia shangazi yako pamoja na Angel. Kwa nini unanichafua kwa madhaifu yako wewe mwenyewe?
Madhaifu gani?
Sijaja hapa kukwambia moja mpaka mwisho, ila nimekuja hapa kukanya tu. Nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini, uweze nifanya mimi lolote. Kwa hiyo chunga ako kamdomo katakuponza.
Kwani Melina, hauna kingine cha kuzungumza kwenye mdomo wako?
Ako kamdomo katakuponza. Kwa hiyo nimekupa funzo tu. Ole wako urudie tena. Nadhani umenielewa.
Kwani Melina, unavyojiweka mbele katika familia za watu, kwani umekuwa Baba Levo eh? Yaani chawa namaanisha. Yaani hata huoni aibu.
Hivi ni kitu gani kilichokufanya usimsaidie Kapipi kupika chai? Angali unafahamu fika kabisa yeye haoni na wewe unaona, unakaa kabisa unamwangalia. Dora, una akili kweli wewe?
Wewe unanionaje? Ushawahi kunipeleka chooni wewe au kuniogesha?
Wewe unakuwa ashumu Dora, ungelikuwa ni wewe, hauna macho, alafu mtu anakufanyia vile, ungejisikiaje?
Ni haki wewe kuzungumza hivyo. Kipimo unachopimia watu wengine, na mimi wakati wangu ukifika nikipimiwa ni sawa tu.
Alafu unakaa tu pale unacheka unamwangalia, au kisa kakukataa?
Anitake asinitake, wewe hayakuhusu.
Kama unajitaka endelea kumfanyia hivyo vitendo Kapipi, alafu utanijua mimi ndo nani.
Maisha ya kuuliza mimi ni nani yalikopo kwa Magufuli, sasa hivi tupo kwa Mama Samia. Upo?
Nijue hivi kwa kuniona, ila ipo siku yako.
Karibu.
Asante. Vipi, mkono unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo sio mbaya.
Kapipi,
Naam.
ipo njia ya kukuponya, ila ni tofauti na imani yako. Je, upo tayari?
Melina rafiki yangu,
Niambie Angel, naona umeniita.
nilikuwa nimekumisi sana. Samahani sana Melina, najua nyumba hii wamekukosea sana, naomba unisamehe juu ya hilo.
Hapana Angel, Mimi mbona niko sawa? Familia yenu haijanikosea mimi chochote.
Melina, nitaachaje kujali? Kuna wengine ule wema wako wataupokea vibaya. Najua fika Dola akakuzungumzia vibaya. Kwa hiyo naomba unisamee juu ya hilo. Lakini pia ni kutokuelewa kwake. Wewe ni mtu mwema sana katika familia hii na ni mtu mwema sana kwangu Melina. Mi sipendi wewe ujisikie vibaya. Na mimi wanapokuzungumzia vibaya huwa najisikia vibaya sana Melina, kwa sababu sijawahi kuona baya juu yako. Ndio maana nikasema ngoja nikuite nikuombe msamaha rafiki yangu.
Ukiwa mwanadamu Angel, kusemwa ni kawaida. Ni sawasawa na mchungaji kwenda kanisani ama shehe kwenda msikitini. Kwa hiyo sishangai kwa hilo.
Ni kweli Melina, nafurahi sana na ndio maana najivunia kuwa na rafiki kama wewe. Sitaki nikupoteze katika maisha yangu. Wewe ni rafiki mwema sana kwangu.
Siku zote wema ukosolewa, ila ubaya unasifiwa Angel. Sishangai kwa hilo.
Kwanza nikushukuru kwa kuja. Nashukuru sana. Roho yangu imeridhika kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana ndani ya moyo wangu. Nimekuomba msamaha, umenisamehe, nashukuru sana rafiki yangu. Naomba usiniache. Naomba tuendelee kuwa marafiki wa miaka nenda rudi. Asitutenganishe Dola wala shangazi wala watu wa mitaani. Utakapopata shida yoyote, utakapojisikia kuja hapa nyumbani, kuwa na amani. Hapa ni kwenu Melina. Sawa?
Usijali kuhusu hilo Angel. Dora na shangazi hawawezi kunizuia, nimekuja mimi mwenyewe na nilijileta mimi mwenyewe. Kwa hiyo nitaendelea kuwepo mpaka pale nitakapochoka mimi mwenyewe. Hakuna mtu wa kunifukuza. Ila hata nyinyi mnatakiwa kuwa makini. Dora na shangazi wanakaa mdomo, si watu wazuri. Odi. Shikamoo.
Kuwa na wewe upate yako. Mtoto mbaya wewe. Yaani mwenyewe umekaa huko na umeenda kuvisuka vinywele vyako vya Kichina hivyo na visuruali vyako vilivyokushikilia, hata akiingia nyoka anashindwa jinsi ya kutoka. Aya, tena kilichokuleta kitu gani? Kuja tena kutuongezea tena mabomu au umetuletea kitu gani leo? Mtoto vailasi wewe, mtoto asidi ya sada wewe. Tunasema siku zote mwenetu anaumia wapi? Anaumia wapi? Kumbe wewe nyayo mkalia viatu. Allah! Jamani!
Kwa hiyo mama, mgeni akija afungue ni kichambo tu kabla tutajaingia ndani.
Muangalie kwanza na miguu yake alivyoishikilia, alivyoiba, kaibania hivi kama banio.
We shangazi, kwani vipi? Nimekuja sasa sehemu hamna, unaanza kunichamba chamba. Wewe ndo alamu ya kuingilia ndani. Wageni wakija unawapokea hivyo.
Pipi za kifua. Sio mipipi, pipi za kifua na ivoli.
Kwanza nimemkuta mama na kapipi.
Lengo na mazumuni wewe wote uniache peke yangu Mayosa mimi nipate kutaabika. Si ndio lengo lako?
Kwani mama kigagula, mbona sikuelewi?
Mimi na wewe kigagula nani? Mimi na wewe kigagula nani? Mwanangu umemtia upofu, mwanangu umemchoma moto. Alafu naleta ngwala zako palata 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 palata. Tena hapa wewe.
Nimekuuliza swali moja tu. Nimemkuta mama na kapipi ama hawapo?
Na mimi nakujibu swali lako hili moja, sio mawili. Kuanzia leo sihitaji nizione tena ngwala zako katika nyumba hii. Kuanzia leo mpaka umekiyama, nyumba uone kama kituo cha polisi. La sivyo, nikikuona tena hapa, utaporudia tena kuleta hizo ngwala zako, kitendo nitachokufanyia utonisahau katika maisha yako. Utoni yaani mpaka ninashindwa jinsi ya kukuelezea nikwambieje au nikuchambueje. Yaani umevaa kisuruali chako, akiingia nyuki unashindwa kumtoa, akiingia dondoo unashindwa kumtoa, akiingia sineki unashindwa kumtoa. Mayosa mimi kitachokufuata wewe, maji ya moto yatakuwa rangi yako.
Usimtukane mama kabla hujavuka mto.
Sikilize kwa makini, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na mwanangu. Huyu ni mtoto wangu wa kaka.
Hivi wewe mama, mbona unapenda vita na watu?
Mimi nimekuja sio kwa ugomvi. Nimefika tu unaanza kunichamba. Mimi unanijua.
Nisikilize wewe binti. Na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika nyumba hii. Hii nyumba huwa ni kituo cha polisi. Kapipi ni mtoto wa kaka yangu.
Nahisi huo mdomo wako unakupeleka pabaya. Hilo litakufaa. Siku nyingine utakaponiona nahisi utanyamaza.
Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani? Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.
Siku nyingine utakaponiona nahisi utanyamaza.
Afu nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh.
Wenda Melina. Shikamoo. Jamani Dola huyu. Kesi zingine za kuniletea mimi. Kesi ya huyu Melina jamani. Asinisikie jamani. Nashukuru kwanza kuniachia roho yangu ya wapi jamani. Nitaka nisiendege kwa kaka yako jamani. Asinisikie.
Angel,
Abe kaka.
ina maana watu mliopo hapa nyumbani mmeshindwa kumfuatilia mke wangu Husna ili kumrudisha mwanangu hapa?
Lakini kaka, huyu ambaye unamtaka wewe, yeye hakutaki. Kwani unakaa unamng'ang'ania? Kakaangu fikiria, umchukue tu mtoto, lakini masuala ya wifi, kama yeye hakutaki, na wewe basi uachane naye.
Sasa hilo swala la kutakwa na kutaka wewe halikuhusu. Wewe nilichokuuliza tu ni kitu kimoja. Mumeshindwa kunisaidia kuniletea mke wangu hapa?
Kaka, kwani wewe shida yako ni wifi au mtoto?
Ule ni mwili wangu, kwa hiyo nina haja ya kupambana kurudisha hapa, kwa sababu akipatikana Husna naweza nikapata hata zaidi ya kina Gift.
Huyu ambaye unamtaka wewe, yeye hakutaki. Kwani unakaa unamng'ang'ania? Kakaangu fikiria, umchukue tu mtoto, lakini masuala ya wifi, kama yeye hakutaki, na wewe basi uachane naye.
Nisikilize mdogo wangu, niombe popote utakapokuwa huna kitu cha kuzungumza, pointi ya maana, naomba kuhusu familia yangu mimi, kwa sababu sasa hivi nasikia una kauli chafu chafu, mama unamjibu kama mdogo wako, mimi unanijibu jibu ovyo ovyo unavyosikia.
Kaka, mtu akiwa anasema ukweli, ni hakika lazima mtu atajua kwamba ni jeuri.
Ukweli gani kumkataa wifi yako?
Hafai. Angefaa asingekuacha.
Wewe labda niulize Angel, hivi wewe umekuja kunisaidia tatizo au umekuja kuniongezea tatizo?
Lakini kaka, mimi nakwambia ukweli, yule mwanamke hakupendi na angekuwa anakupenda asingekuacha wewe ingali una matatizo. Kwa sababu unang'ang'ania kitu ambacho sio riziki yako. Mbona wewe kakaangu ni mzuri sana, handsome boy, una uwezo wa kupata mapiskali hao wanaojiita watoto wa 2000. Ukaachana na mishangazi ya 90, 80, itakusaidia nini kakaangu kama sio kukuua maini?
Kweli nimeamini kwa nini binadamu huwaga anazikwa peke yake. Nyinyi hamna msaada wowote kwangu mimi, walai nakwambia. Upo wewe, Dola, shangazi, kazi yenu ni kunitafuna mimi, kunisema mimi, kunizodoa mimi, kabibi akili zako hazifanyi kazi kwa sababu huoni. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mdogo wangu. Kama endapo utaendelea kuropoka ropoka kutumia mdomo wako vibaya, aheri rudi kwa baba. Nimekuita ukaniitie mke wangu. Full stop.
Mwambie mama yako mimi sina mamlaka mimi kumpata wifi.
Umesikia sasa hizo mambo hizo? Nimekupa onyo. Hakikisha Unapokuwa unaongea na kaka yako, unajua kabisa unaongea na kaka yako. Unapokuwa unaongea na mama yako, jua kabisa unaongea na mama yako. Bibi Chifu ni mama yako, unataka kumheshimu. Usiongee kama unavyoongea na Dola, unavyojibizana sijui masuala ya kushikiliana dera, mwisho wa siku hizo ni zamu mbovu. Ukiona umeshindwa, nyumbani kwenu pana kuhusu. Nishauzoea upofu wangu. Afu Angel, nisaidie fimbo.
Kaka, wewe si umesema unajiweza na ukipofu wako. Kama unajiweza basi tafuta fimbo mwenyewe.
Umeona sasa? Nilikwambia wewe unadharau. Unamjibuje mgonjwa kiasi hicho?
Mgonjwa jeuri.
Kwa hiyo fimbo unanipa au nipi?
Umuite Dola au mama, maana umeshanizodoa sana kakaangu. Mimi siwezi kukupa fimbo.
Msiba kupokezana, hamna shida. Leo kwangu, kesho kwako.
Umependa bonga za vipi uwa umelia jarehani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya
Anti, unafurahia kumwambia babangu maneno kama hayo?
We mtoto, hayakuhusu. Kaa kimya hivyo hivyo, wewe bado mtoto sana.
Sikae kimya, yananihusu na naongea. Mimi sio mdogo, labda wewe ndio mdogo.
Afu unajikuta keki eh?
Tena keki kweli ya mjini.
We konki, kuwa na heshima, nitakuvuruga.
Vuruge mwenyewe najua kuvurugwa.
Au sio?
Ndio.
Unaongea na mimi tunalingana? Kilichokutoa huko chumbani si ulikuwa umelala? Haya wewe kinachokuuma nini?
Nayemfanyia ni babangu, ndio maana anauliza kwa nini namfanyia hivyo.
Utaacha kuona kama baba yako alivyokuwa kipofu. Sijui unanisikia? Sina masiara kama au unayofikiria wewe. Mtoto mdogo unanipandia kichwani.
Nitamwambia bibi sasa, wewe simbishe,
Mimi nikahisi uendi kumwambia bibi, nikahisi unaenda kumwambia Samia, kumbe bibi yako.
ubishi wako utauponza.
Mama, nimekuita hapa, lengo kuu ni kukushaurisha mamangu. Merina ameniambia naweza akanisaidia mimi kupata kuona.
Mwanangu unasemaje?
Merina ameniambia, aliniambia anaweza kanisaidia mimi nikapata kuona.
Hivi ni kweli nasikia vizuri au?
Ndiyo mama, lakini ni tofauti na imani yangu.
Ushaanza. Imani yake ina nini?
Nikasema kabla sijamruhusu nikamshirikishe mama yangu. Je, nifanyeje mama? Nipone kwa imani tofauti na imani ninayoiamini au?
Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hizo imani unazozifikiria wewe, usiende njia nyingine mwanangu. Kwa sababu hata Yesu alitibu kupitia maji ya uzima na Waislamu walitumia maji ya Zamzamu. Kwa hiyo mwanangu, usiweke imani kama hizo nyingine ambazo hazifai.
Sasa mama, wasiwasi wangu mkubwa si kupona. Wasiwasi wangu mkubwa ni juu ya imani, si kupona, kwa sababu mbingu si ya kwangu mimi wala ya Merina. Je, ni imani gani anayoiamini yeye? Mama, kuponya kitu ambacho kimeingia kwenye njia ya uchawi lazima kitoke kwenye njia ya uchawi na kafara. Je, huoni mimi nikaambiwa nikutoe mama, nitakuwa nakupoteza?
Akisema unitoe kafara, we nitoe tu mwanangu, ili mradi we upone.
Tabia ya swichi inawaka na kuzima, pia kuwaka na kuzima. Usije ukanilaumu.
Mimi nimekula chumvi nyingi baba, wewe umekula chumvi lini? Hata akiniambia nataka kidole chako cha mwisho mama, mwanao apone, mimi niko razi kikatwe, lakini uone.
Haya mama, nashukuru, ile asiyo maigizo.
Hapana mwanangu, yaani sio kama ninaongea utani, naongea ukweli.
Mimi pia nimechoka hiyo hali uliyokuwa nayo.
Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini.
Ninashukuru sana kwa sadaka zako, majitoleo yako unayojaribu kunionyesha na kunipambania. Lakini Melina, kuhusu hii sadaka ya mwisho au ambayo tumefikia kwa muda huu, ni sadaka ambayo inaendana na imani.
Na ndio maana nilikuuliza toka muda. Umekubali?
Je, ni imani gani ambayo unataka kutumia?
Imani yangu mimi ni tofauti na dini yako, na ndio maana nikakuuliza toka mwanzo. Umekubaliana na ninachohitaji kukifanya?
Na mimi ndo maana nikauliza kabla hujaniponya, yawezekana kuna sadaka nyingine zinaendana na sadaka. Kwa hiyo sitaki kuingia katika dhama ya kumwaga damu ili nione.
Imani yangu haina sadaka ya kafara, ila nafanya hayo yote kwa sababu wewe umelogwa.
Wewe niambie, je, ni imani gani unayotaka kutumia kuniponyesha mimi?
Imani yangu ni ya nguvu za giza. Je, utakubali kuipokea?
Hakuna kitu chochote chenye madhara kitakachokuwa labda kinanifuata au kitakachokuwa kinaifuatilia au kinaifuata familia yangu.
Kusema kwamba kutakuwa kuna kitu kinakufuatilia nyuma katika familia yako, hapana. Ila tu mimi nitakuponyesha, ila sihitaji mtu yoyote katika hii nyumba ajue kwamba wewe unaona.
Kwa nini?
Nasema hivyo kwa sababu katika hii nyumba kuna maadui zako, na mimi hata kama nikikwambia ni nani hautaweza kuniamini.
Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama.
Fumbua macho. Unaniona? Mimi ndo Melina. Nyumba tena haina kazi wala hiyo miwani yako. Hapa ndo kwenu na mimi ndo Melina. Vipi, uamini? Hapa ndo kwenu. Au bado unahitaji kutumia fimbo yako? Kuanzia sasa unahitajika kutumia miwani, kwa maana sihitaji ajue mtu yoyote kama unaona. Hey!
Nimeona tena.
Umeona eh?
Nimeona.
Umeona?
Nilisema sitokuja kuona tena. Mboni zangu leo zimesafishwa tena. Nilisema sitokuja kuona tena. Tena, tena, tena.
Mambo Chuga.
Ni aje wewe, mbona umekuja unajichekesha chekesha hapa? Kwani shida ni nini kwanza?
Asa nisikuchekee kwa nini? Wewe si mwanaume.
Mwanaume, mwanaume kwani hujui mimi bonge la mwanaume?
Kwani kazi ya mwanaume ni nini?
Ama stori yako hayo unayesema, mimi siyaelewi. Kwanza wewe yani ndo kwanza yani kunifanya mimi niishi maisha mabovu, sawa? Kwema ni aje yako hayo peleka huko.
Hivi wewe Chuga, unakaa na Shu mara nyingi?
Wewe unataka kuharibu mfumo wa maisha yangu. Sikia nikwambie, Melina. Wewe jichenge mwanangu, yani sasa
Shu hakupendi na ana mwanaume mwingine tofauti na Kapipi.
takuwa sina bahati ya kuwa na mamanzi aisee.
Sio kwamba hauna bahati. Shu ndo hakupendi.
Basi acha mimi nitafute hela Melina.
Kwa nini tusitafute wote tujenge maisha?
Wewe anakufanya kitu mbaya wewe. Wewe jichenge.
Mimi hapa siondoki. Alafu Chuga, hebu jiongeze basi. Kwa hiyo hujui kwamba mimi nimemaanisha nini? Wewe ni mwanaume mzuri, mwanaume mtanashati. Sasa unaanzaje kuwa mkali?
Ukali mwanaume kaumbiwa wewe ni aje? Afu sikia yule manzi yangu Shu, sio unamtamka tamka, mimi nitakuja nikukate mapanga wewe.
Chuga sikia, nahitaji kuanzisha maisha mimi na wewe.
Unanihitaji au sio? Baridi basi jichenge, kama vipi siku nyingine mimi mwenyewe nakuja kukutafuta. Si unanipenda?
Chuga, acha jeuri. Umeachishwa kazi siku hizi unadangadanga tu mtaani. Mimi ninakufuata na kuambia ukweli wangu, hauhitaji kunielewa. Hivi leo na kesho kutwa nikapata kazi, nikaja nikakwambia Chuga kuna kazi sehemu nenda kafanye, nzuri hata zaidi ya hiyo ulikuwa unaifanya.
Wewe jichenge. Oya.
Yaani kabisa unataka uvue buti umpige mwanamke.
Nakupiga na ili ndukula wewe pako kujisahau. Zidi kukaa vizuri wewe.
Chuga sikiliza. Mimi hapa siondoki. Si umenielewa? Labda uondoke wewe. Alafu kingine, unajua kwanza wewe ni mwanaume mtanashati. Kwani Shu kakupa nini ambacho mimi nitashindwa kumpatia Chuga? Kwangu utapata kila kitu.
Mbona kama unaonekana wewe umetumika sana? Eh?
Nimetumika.
Ndio.
Nimekonda tu kwa ajili ya kazi.
Mimi nikajua ni yale maniaje machalio na kazia.
Wifi? Wifi? Yaani mimi nataka nijue swala moja tu. Haiwezekani kila siku Melina, kila siku. Sababu ni nini? Kumbe wewe unajua tatizo ni Melina. Mwanangu kapata upofu kwa sababu ya Melina. Kazi yako kukumbatia tu. Tatizo lako ni nini? Una nini fyangu? Sifa iko wapi? Tumempoteza kizembe kabisa. Mwanangu kaunguzwa moto. Mwanangu katumbuliwa macho. Yote haya kasababisha nini chako mwenyewe, cha moyo wako mwenyewe. Mwanangu anateseka, anapata shida kila kukicha. Una nini wewe fyangu? Usitaka kuelewa na kuangalia mtu. Unamkumbatia, unamhusu Melina. Una tatizo lako lingine. Haiwezekani. Mwanangu kapipi kesi usiku maisha. Wifi yangu una lako jambo. Melina ndio sababu ya kuondoka mwanangu, mka mwanangu Husna.
Hey! Ishia hapo hapo. Mwangalie vile. Hata haya huna wala hujui aibu wewe. Huyo mtoto unayemsema hapa ndani mwanao ameanza kuumwa na macho lini?
Yaani wewe bichifu unathamini watu baki kuliko watu ndani kwako. Unanidharau mimi mume wako niliokuleta hapa mjini tulioza wote watoto
Hivi usinitafute wewe. Usinitafute cha undani. Nitakuja kukunyonga wewe siku moja.
kwa sababu ya mtu baki. Huyo Melina ni nani?
Funga mdomo wako. Usinione nimenyamaza ukaona nimeishiwa maneno. Nguvu ninazo na naweza kufanya chochote. Siku ile umekaa unafikiri sijui. Umekaa kule nje mwanangu anaungua na moto. Na wewe ndio ulitega ile chai ya ungue mwanangu.
Ha, we Sofia.
Funga mdomo tena, koma kama ulivyokoma nakwambia wewe. Unajielewa wewe kweli wewe? Wewe unajielewa kabisa kwenye kichwa chako? Unamjua yule binti wewe? Nakuuliza, unamjua Melina? Unamjua?
Kama kweli mwanamke akipata kipya cha zamani hakina thamani. Unanidharau mimi mume wako. Inafikia hatua unataka kunipiga mimi mayosa kwa sababu ya Melina. Melina ni nani wako huyo? Mwanamke huko ulipo unashindwa kujitambua. Kumbuka mimi na wewe tulipotoka.
Sitaki unijibu. Ulivyokuwa unaongea unaona mimi nimeongea hapa? Kaa kimya wewe. Tena ungemjua yule Melina wewe, ungemheshimu wewe na kumlamba miguu yake.
Kwa taarifa, nimesema usiongee. Funga mdomo wako. Muache kama alivyo. Umeshindwa kumsaidia mwanao, acha kuongea maneno madogo madogo ambayo hayakuhusu. Mwache yule binti. Wewe hayakuhusu. Amemroga Kapipi, wewe haikuhusu. Nisikilize vizuri. Wewe amka asubuhi, kula, kunya, basi. Ndio kazi yako iliyokuwa humu ndani. Masuala mengine niachie mwenyewe. Sivyo ule mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Sitaki kukuona. Yaani kuanzia leo ukimkuta Melina, umuheshimu na umuogope kama umeona kituo cha polisi. Wewe mwanamke usiniache nikaamka hapa.
Lakini naogopa. Najua hiyo.
Anti, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje? Shangazi yangu. Shangazi.
Ndio.
Yaani nilichokuitia hapa, upofu kwako wewe yanasababisha mambo mengi katika familia yako. Yaani imefikia hatua mambo yanaenda ndivyo sivyo.
Umenikumbusha kitu. Hivi mwanangu Konki, mbona simuelewi siku hizi?
Ndio maana akatanguliza kusemaje, upofu wako umesababisha mambo mengi yanakuwa hayaendi. Konki sasa hivi amekuwa ni mzururaji. Konki amekuwa haeleweki. Ukiuliza anasema anaenda kumtafuta mama yake. Na mimi nishamwambia Konki, mjukuu wangu, kaa kwa kutulia mjukuu wangu. Mimi bibi yako nipo. Haiwezekani upite kwenda kumtafuta mama yako aliyakuwa sisi tuko hai. Lakini Konki haelewi wala asikii. Hapa anavyoongea Konki hayupo. Ameenda kumtafuta mama yake.
Sasa anti, ina maana mpaka mtoto namtafuta mama. Nyinyi watu wazima mnafanya nini?
Shangazi, hiyo inaeleweka. Cha kulisi kinazidi. Mwanao ukimwambia kitu kama baba yake alivyokuwa mdogo, kalisi kila kitu, haelewi nini wala nini.
Unajua sasa hivi kuna wezi wa watoto. Mtoto akitembea ovyo ovyo, kuna watu wasiojulikana. Wanaweza akamchukua mtoto akampitia, ikawa hasara kwetu sisi na familia nzima. Kwa hiyo jaribuni kumsaidia mwanangu ili hata kama ndio anaenda kumtafuta mama yake, kuwe na mtu mzima pembeni yake, mnamtafuta kwa pamoja, kuliko kukaa hapa nyumbani, kwa sababu mimi sioni, na hivyo ndo ishakuwa. Siwezi kukataa tena kusema kwamba eti mtaona hivi karibuni, hapana, kwa sababu imeshashindikana. Nilitamani hizo kafara ambazo mama ametumwa zingepatikana, maana hata mganga mwenyewe kashatokomea, simuelewi mama, simuoni mganga. Nitamani na mimi niwe ninatembea nikamtafute mke wangu Husina, nikamtafute mwanangu, na nikamtafute Shifa.
Mwanangu Kapipi, usizungumze hivyo.
Wewe tena unataka nini?
Melina, si nilikukataza kuwa na mahusiano na binadamu?
Unawezaje kunikataza kwamba mimi nisiwe na hisia na binadamu? Angali nilishia kuambia kwamba kila mtu amekamilika. Huwezi kunizuia nisiwe na mahusiano na mtu, kwa maana mwenyewe damu yangu bado inachemka na na hisia pia. Kama hutaki basi na mimi pia kazi yako sihitaji.
Hapo ulipo nipo ndani yako. Je, unataka ukiwa muhuni Na mimi niwe muhuni?
Chagua moja. Uniruhusu niendelee kuwa na mahusiano huku ninaifanya kazi yako, au kama hutaki tumalizane hapa.
Ni ngumu kuiacha kazi yangu, ingalikuwa mababu washakupenda na tayari unafanya kazi ya uokozi. Endapo utapokataa kufanya kazi yangu, lolote litalokuja kukukuta usije ukanilaumu.
Mbona kama umeniingiza kwenye gereza huru lisokuwa na mahakama? Na ipi hatima yangu?
Unaniumiza shangazi yako. Nikikuwa na mwanangu ukiwa unapata shida, nikikuwa na mwanangu unapata tabu, roho inaniuma. Ninapokuwa na mwanangu nahangaika. Mwenyezi Mungu, hebu mjalie mwanangu apate kuona ili mambo yake yafanikishe.
Hapana shangazi, usilie. Nasikia sauti yako inaendana na machozi. Kwa maana unaweza ukalia tusipate suluhisho. Suluhisho ni kuyafanya yale yanayohitajika kufanyika kuliko kukaa hapa na kuanza kulia. Maana machozi yanatoka lakini maumivu hayatoki. Na yanabaki kuwa pale pale. Kapipi haoni, mama yake Konki hayupo, Husna hayupo. Watu muhimu kwangu mimi hawapo tena. Na si kwamba sisi tumewafukuza. Kwa hiyo cha msingi haina haja ya kulia, maana ukilia wewe mama, mimi nitafanyaje? Atalia Bichifu ambaye ni mama yangu, atalia Dola ambaye ni mdogo wangu, atalia Konki. Kwa hiyo unajikuta saa nyingine hao machozi tukiyakusanya hatuwezi kukamilisha hata lita moja, na hatuwezi kuyatuma yakatuletee Shifa au Husna. Kwa cha msingi ni kupambana sisi kama sisi, maana machozi hatusaidii lolote shangazi. Laiti angekuwa anatusaidia misibani, watu wangekuwa wanalia na watu wakafufuka kutoka majenezani.
Nakuelewa mwanangu, lakini haiwezi kustamilika hiyo, haivumiliki. Roho baba, roho baba inatapatapa roho yangu. Endapo ninapokuwa na mwanangu unapata shida. Kapipi leo umekuwa sio kukaa hivi, umekuwa mlemavu wa macho. Ukipita watoto 2000 unashinda hata kuwaona. Misambwanda ile mwanangu ulikuwa unaisifiaga kipindi hicho. Mwanangu ukiangalia vitoto vile vyeupe vyeupe, mwanangu ulikuwa ukiviona macho alikuwa anakutoka. Sasa hivi mwanangu huwezi kuviona tena. Walikuwa akipita alikuta mwanangu Esamboi. Nilikuwa najivunia. Nimesema nimezaa Alshababi. Kila kona mwanangu kapipi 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 Ensamu kapipi Ensamu. Uensamu leo umeenda wapi baba? Ushalobalo ule uko wapi? Nazi uzioni tena mwanangu kwenye mikwezi. Wala zile embe za mzee Juma kule. Wapi kule? Huwezi kuziona tena mwanangu. Kariakoo naponipelekaga tena huwezi kuona. Mwanangu, ina maana hutaweza tena kunipeleka Kariakoo kwenda kuangalia ile migorofa, eh? Ili mradi unipandishe kwenye gari uweze kuniendesha kama ulivyokuwa unaniendelesha na kunipeleka kule Kariakoo kulipotoka na ule mjengo. Mwanangu, niambie kwanza, ufanyeje baba mpaka ninashindwa kabisa kuzungumza? Sielewi mwanangu.
Kama nilivyosema anti, unaweza ukalia hapo afu usipate hata mkusanyiko wa machozi hata kijiko, ukapata nusu ya kijiko. Unahisi utatuma machozi kwenda kumtafuta mke wangu au kurejesha nani maelewano ya baina ya mimi na Husna? Nitafute Husna. Sasa anti, mimi naenda ndani.
Sawa mwanangu, wala usijali, kapumzike tu baba.
Ai.
Ana wazimu huyu mshenzi huyu.
Nini? Oh, koki. Mimi nikae niache kukaa kurelax, kufanya habari zangu, nikamtafute mke wake na usu. Aende mbele huko. Macho yenyewe hana kwanza, kashakuwa kipofu. Hebu nikae niangalie TV yangu. Leo tena msiku wa leo mkali. Mimi kutoka Ugautete ningeonaga wapi vitu kama hivi jamani?
Mwanangu Melina,
Niambie mama.
kwanza nakushukuru sana kuwa na imani hiyo ya kutaka kumponyesha mwanangu Kapipi. Lakini mwanangu ana wasiwasi na wewe. Anataka ajue kwamba wewe ni imani gani, kwa sababu asije akapokea tu haraka haraka kumfanyia msaada ikaja ikawa baadaye matatizo.
Mama, mimi ni Mkatoliki.
Kabisa.
Ndio.
Wewe ni Mkatoliki.
Ndio, mimi ni Mkatoliki.
Sasa mwanangu, huo uwezo wa kuponya nguvu za giza umeutoa wapi kama wewe ni Mkatoliki?
Hizi nguvu mama, mimi nilizaliwa nazo toka mchanga.
Melina mwanangu, kweli
Ndio mama, hizi nguvu nimezaliwa nazo, nimekuja kuzijua mimi baada ya kuwa mkubwa.
hauhusiani na kitu chochote?
Hapana, mimi namsaidia tu mtu kwa wema wangu, kwa maana mwenyewe hizi nguvu nilizaliwa nazo, sikutoa chochote.
Basi mimi nitashukuru sana mwanangu. Hebu jitahidi kadiri ya uwezo wako umsaidie mwanangu.
Usijali mama, Kapipi atakuwa sawa na nina imani kwamba familia yenu itarudi kama zamani.
Kweli mwanangu,
Ndio mama, nakuahidi hilo.
mimi sina cha kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa.
Sawa mama.
Mwanangu.
Nimekuita hapa, lengo ni moja. Katika mawazo yangu nimeamua kuamua shangazi hatakiwi kuwepo katika nyumba yangu.
Hey, we mtoto, mbona umechukua uamuzi mkali namna hiyo?
Kila kitu lazima kiwe na maana yake. Mimi maana yangu niliyoifikiria kuhusu shangazi, nimewaza kwamba hatakiwi kuwa katika nyumba yangu mimi hapa.
Hivi hujui yule ni baba yako wewe?
Awe babu, ukweli huzungumza. Kwa hiyo mimi nilichokiamua ndo hicho, sina nilichokipindisha mamangu.
Mwanangu, hivi umeyafikiria maneno unayoyaongea? Utapata laana unajua. Ni kikubwa mno kipi alichokifanya ambacho umekasirika kiasi hicho mwanangu?
Mambo mengine sijui kwa nini, sababu ni nini, utakuja kunielewa huko mbeleni baada ya kuamua hivyo.
Basi mwanangu, wewe ndio mwamuzi, mimi sina la kuamua. Huu mji ni wako, unaamua chochote unachokitaka. Siwezi kukuingilia, hayo ni maamuzi yako.
Cha kufanya cha kunisaidia ni kwamba atakapokuwa ameingia hapa au atakapokuwa ameonekana hapa, unatakiwa kumpokelea nje na hatakiwi kukanyaga hapa. Kwa hiyo naomba nisaidie kumfikisha huu ujumbe kwamba mwanao amesema hutakiwi kuishi hapa tena.
Haya, mimi nitatekeleza mwanangu, kwa sababu umenituma, mimi nitalifikisha. Hakuna shida baba.
Basi mama, mimi nitashukuru kama ukinisaidia hivyo. Halafu nilikuwa nasikia unaongea na sauti kama unaongea na Melina.
Kweli mwanangu, ni Melina nilikuwa nimemuita nimuulize kuhusu masuala ya imani yake.
Ndio.
Yeye anatumia imani gani?
Ndio.
Kama ulivyosema siku ile, tusiye tukaja tukaingia kichwa kichwa, kumbe imani yake sio nzuri.
Ndio. Ndio.
Sawa mwanangu. Na kuomba mwanangu, jivunie kumjua Melina. Melina ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kukusaidia matatizo yako. Kwa hiyo usiogope imani yake. Ni imani ambayo haina shida Wala haina matatizo.
Merina simjui, hanijui, lakini amekuja kunisaidia baadhi ya vitu vingi sana. Kwa hiyo nina haja ya kusema kwamba naishi na watu vizuri.
Sawa baba.
Ila sasa unatakiwa kuelewa kabisa mwema huja kama mbaya na mbaya huja kama mwema. Kwa hiyo tuna haja ya kumpa muda wa kumtafakari zaidi Merina, kwa sababu kuna mtu anaweza akakwambia nakupenda, halafu huku anakuenjoy ili aweze kukupata kukufahamu vizuri zaidi.
Unaenda?
Sasa maswali gani unaniuliza?
Nakuuliza unaenda wapi?
Ndani.
Kufanya nini? Unafikia habari zako hatunazo eh? Kizingiti mwisho hapo hapo uliposimama. Nisubiri uone.
Jamani. Wewe Bichifu. Bichifu. Utani gani unaoleta hapa? Wewe Bichifu we. Bichifu. Asa utani gani huu?
Mwanangu, nimekuambia kuanzia leo hapa ndio mwisho wako. Unashangaa kitu gani?
Wifi.
Kitu gani unashangaa? Utaondoka hutaki unataka. Yaani wewe unajifanya mwema kumbe mnafiki. Wewe sasa leo huko kwa hao wenzako wanaokufundisha unafiki.
Wifi.
Sitaki. Ishi hapo hapo.
Kumbuka mimi naye tumezaa bwana, usinifanyie hivyo.
Hulijui ungekuwa
Yangu usinifanyie hivyo. Kumbuka tulipotoka mimi na wewe.
nasema ondoka kwa usalama wako. Ondoka. Ondoka, sikutaki. Ondoka.
Wifi.
Usinichafulie siku hapa.
Unanifukuza kweli? Kumbuka tulivyotoka wote Utete tumekuja hapa.
Hey, bibi wewe toka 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 bibi wewe toka. Ungekuwa unajua yote usingefanya. Ondoka usiniwekee giza mimi wewe. Toka hapa.
Sasa mimi naenda wapi jamani hapa mjini? Hata sijaongea na Dola. Sijaongea na mtu yoyote alafu nafukuza. Ifi yangu acha utani wewe, nifungulie mwezi ya mlango. Haki ya Mungu mdomo mbaya. Haki ya Mungu. Wifi. Wifi. Usinifanyie hivi mwezio. Nirudi tena Utete mwaka huu jamani wangu jamani mwaka 2025. Jamani. Majirani. Majirani. Jamani nisaidie jamani hivi yangu. Hivi yangu usinifanyie hivyo. Ya Mungu jamani, ya Mungu. Wapi tena? Kokote ulipo kumbuka nimefukuzwa mimi niende wapi tena Utete.
Nimekuita hapa nikupe taarifa kwamba lile zoezi letu limefanikiwa. Shangazi nishamfukuza.
Nashukuru sana mama, hatima yake umekamilisha ambacho nilikuomba.
Lakini sasa mwanangu anakuja hapa. Shangazi yako anakula nini? Hapa mjini hakuna mtu anayemjua. Analala wapi? Tumetumia hasira mwanangu. Hasira hasara. Hujui kwamba ni mtihani mkubwa tumempa shangazi yako. Yule ni shangazi yako baba.
Mimi nahisi mama, huu sio muda wa kukaa chini kuanza kufikiria shangazi naishi vipi hapa mjini. Siku zote wanasema kwamba ukipanda mbegu ya mahindi usitegemee kuvuna maharage.
Lakini mwanangu, hapa mjini shangazi yako hana ndugu. Yaani ni nafuu ungempa nauli akarudi Utete Kuliko anavyohangaika hapa mjini sasa hivi.
Sidhani kama inafaa sisi tutenge muda wa kuanza kujadili swala la shangazi anaishi vipi hapa mjini. Ila unachokizungumza kina maana na ninakielewa. Kinachotakiwa mwache kwanza ajue haya maisha ya mjini yako vipi. Sidhani kama ninakosa.
Huoni kama mwanangu tutapata aibu na kesi kubwa akienda kutushtaki?
Ni mara ngapi ambapo umemwomba mkae chini kuitafuta amani ya nyumba hii, lakini amekuwa mkatili na amekuwa akikubeza. Je, ina maana uoni? Unaona tu la mimi kumfukuza ndo baya.
Mimi ninachoona mwanangu, mtafute umpe nauli aondoke.
Mama, siku zote unapotaka kusafisha kikombe usisafishe nje eti na kwa niaba ya watu wanaopita wajue kama wewe ni msafi, kikombe chako ni kisafi. Safisha ndani na usiogope kuaibika kwa sababu ya maneno ya watu, macho ya watu, kwa sababu aibu ya kwanza muhimu inatoka ndani. Sasa kama usipoheshimu ndani, je, nje pana maana gani? Kwa acha wakutuseme watuseme, wakutuzodoa watuzodoe, lakini kikubwa ni amani tunachoitafuta.
Ni kuangalia kesho yetu iko vipi. Au unasemaje baba?
Labda nikwambie kitu kimoja mama yangu. Mimi hiki kipindi cha Ramadhani kwa lazima, mimi nilikuwa mtu wa kuwafutulisha watu, kuwapa watu sadaka, lakini toka mnaingia nyinyi hao watu hakuna hata huyu. Majirani zangu wote wamenichukia, si wakubwa, si wadogo, si watoto, si mabinti, si wavulana.
Maana hata mimi mama yako nimekukimbizia riziki zako za kugaia watu msaada wa mwezi wa Ramadhani.
Hebu jiangalieni, ni mtaji gani ambao mnaotengenezea mimi? Mama, pesa hainunui utu.
Maneno ya shangazi yako yasababisha ukavuka mpaka.
Si mimi, si wewe, si shangazi, si nyumba hii yote sasa hivi ina uozo katika uso wa walimwengu, kwa sababu hakuna chema kinachotoka ndani ya nyumba yangu. Kwa hata mimi mwenyewe nimeoza, tena nanuka, natoa na wadudu.
Sikio la kufa mwanangu halisikii dawa. Utamaliza madaktari na waganga. Kama limekufa limekufa tu baba. Unaweza uzae watoto 6, mmoja akatoka nje ya mada. Huwezi kusema kwamba sio wa kwako. Ni sawa na Waswahili wanasema mtoto akinyia mkono huwezi kuukata. Sawa mwanangu?
Okay, sawa mama, nimekuelewa. Ila ambacho nataka kukijua si kwamba mimi mwenyewe namchukia shangazi, hapana, ila tu mwache akajifundishe maisha hapa mjini yako vipi. Tayari mwalimu, eh? Yeye kujua Kariakoo, yeye ndo kashaishi mjini, kashakuwa mwalimu wa mjini, kashakuwa mwalimu wa Dar es Salaam, wakati sisi tuliowakaribisha ndo kwanza kabisa tupo mwanzo wa lami. Sasa mwache, atakapousoma mji atajua Yesu ni Bwana.
Dola, nimekuita hapa, umeona kilichotokea eh? Shangazi amefukuzwa. Kwa hiyo na wewe kaa na akili yako. Hapa sio hatujui kwamba ni nani atakayefuata. Mimi, wewe au Wenjo. Umenielewa wewe?
Bibi, mimi sitarudia kufanya kosa nililofanya mwanzo. Na pia bibi yangu mimi nakushukuru kwa kuniombea msamaha kwa bosi. Nilijua hata unisamehe. Asante sana bibi yangu.
Sikio lako ni zito. Ukiambiwa kitu usikii. Sasa ukileta ujinga na wewe utamfuata shangazi. Fanya kazi zako kwa umakini. Acha kufanya papara papara na vitu vingine viweke pembeni. Mambo ya uongo uongo, kuchunguza chunguza maisha ya humu ndani, achana nayo. Fanya kazi, sawa?
Sawa bibi.
Umenielewa vizuri? Nenda kapike futari. Leo nimechoka mimi kuingia jikoni. Sawa eh? Sasa uende ukabolonge uone.
Sawa bibi.
Utoe futari nzuri.
Melina,
Niambie.
najua unajiuliza kwa nini mama hayupo kwenye meza hivi. Si unajua masuala ya Waislamu kipindi hiki. Kwa saumu ndo anapambana nayo sasa hivi.
Ah.
Kwa yupo ndani ya mfungo. Kwa usije kajiuliza uliza kwa nini mama sijamuona. Japokuwa ni kidogo ambacho kimeandaliwa, lakini natamani nifanye zaidi ya hapa.
Sio kidogo, hichi ni kingi kwangu.
Hapana, inabidi niahidi ni lini nitakapopata nafasi ili tutoke.
Nikutoe out.
Yes. Unajua wewe ndo macho yangu.
Nitaenda kutembeza bichi.
Oe. Sema nini Merina?
Ndio.
Sorry kama nitakuwa nakusumbua. Natamani nifike nyumbani kwenu nipafahamu mzazi wako aliyekulea, kama ni babu yako huyo nimfahamu, nifahamu hivyo tu, kama hutojali lakini.
Ah, unahitaji kwenda kwetu?
Yeah.
Kwetu utaenda siku yoyote wewe tu.
Dora,
Abe.
mambo. Sasa Dora, mbona umenuna? Ina maana kwa lazima hujamaliza au bado unaendelea?
Nimeshaacha kaka.
Ushamsahau Mungu? Oh la. Oe. Funga bwana.
Hapana.
Mungu anacho.
Haachwi. Sema niko naumwa.
Wewe hizo njaa. Kwa ulifunga nusu.
Hapana.
Ila oh.
Ni mama tu kuacha.
Sema nini wewe? Mimi bwana naomba hii familia ione kama familia yako. Dora, huyu anaitwa Melina. Ni rafiki yangu. Tutakuwa naye hapa nyumbani, atakuwa anakuja na kutusalimia na kuondoka. Kwa hiyo atakuwa mwingi wa kuwepo hapa, sawa?
Melina, karibu nyumbani.
Asante.
Jisikie hapa ndo nyumbani.
Dora, shangazi amepata safari kidogo, ametoka.
Ah, ametoka?
Kwa hiyo Angel, hebu imarisheni urafiki, sawa mama?
Sawa.
Mimi natamani hata siku nyingine, hata nikipata nafasi kule, nikienda ofisini kule, itabidi nikienda ofisini na kuongea na meneja, itabidi ni force au nipambane wewe upate kazi. Sawa?
Oh, nitashukuru.
Ila hakikisha unanifuata, kama sio kesho au kesho kutwa. Huyu sitaki afanye kazi. Angel sasa hivi hapa mjini naona kama ashapaelewa. Mpaka sasa hivi hapa hayupo nyumbani, yupo kwa madangadanga zake. Sasa hivi ashajua mabwana. Kwa hiyo hatuwezi kutegemea. Mimi nilikuwa namtegemea Angel kama ndo anaingia jikoni, anasaidiana shangazi, lakini hawa wote washawajua mabwana. Kwa hiyo naomba ukipata binti yoyote ambaye ana adabu nzuri, mwenye nidhamu, asiwe mchawi, nitashukuru sana rafiki yangu. Sawa?
Oh, ulikuwa unahitaji mfanyakazi wa ndani?
Ya, maana naona mambo si mazuri.
Utampata, mimi nitakutafutia.
Haya. Hapa kuna nani?
Yupo Dora.
Dora. Umeamkaje?
Shikamoo.
Marahaba. Ah, afu wewe ndio nilikuwa nakutaka wewe. Sasa Dora, hivi kuna faida ya kumwangalia mtu jicho baya?
Kwa nini unauliza hivyo?
Nauliza tu, yawezekana mtu anapokuwa labda anamwangalia mwenzake kwa jicho baya, huenda labda anavuna kitu. Anapokuwa labda anapenda rafiki yake, afu unajikuta labda mtu mwingine apende wale watu wawe na urafiki. Dada, nikuulize swali moja. Hivi urafiki wa Merina na mimi wewe unakunyima nini? Hebu jaribu kuniambia tu ukweli, acha kunidanganya mdogo wangu, kwa sababu ujue Mwenyezi Mungu akikupa kilema akunyimi mwendo. Mimi sauti yako niliona kabisa kwamba ule hujapenda sana Merina kuwa rafiki yangu mimi.
Hapana, mimi nilifurahi mbona.
Ulifurahi.
Ndio.
Sasa mbona sauti yako ilikuwa kama ya chuki, unamchukia?
Nimefurahia mbona?
Mbona sauti yako ilikuwa inaonyesha kama ni mtu mwenye hasira na Merina?
Hapana, nasema niko tu najisikia vibaya.
Sasa nikuombe kitu kimoja. Jifundishe kupanda mbegu ya upendo, acha kupanda mbegu ya chuki, kwa sababu siku ikiota utavuna chuki, hautavuna upendo. Sasa hapo ni mawili, upande upendo au upande chuki. Kati ya chuki na upendo ni wewe ambaye utachagua. Je, katika shamba lako upande mbegu gani, upendo au chuki? Ila kile ambacho unachokipanda ndicho utakachokivuna kesho au kesho kutwa. Sawa mdogo wangu?
Sawa, nimekuelewa.
Konki yuko wapi?
Kwani kaenda kuzurura?
Kaenda kumtafuta tena huyo mamake.
Mimi kaniambia enda kucheza.
Hebu kaangalia kama atakuwa yuko nje uniitie.
Sawa.
Chuga, ina maana ninakuita unisikia? Hivi Chuga, nataka nikwambie nini unaelewa?
Unatakaje Melina?
Chuga, ninakupenda. Mimi ninakuita unanikalia kimya.
Tayari nilishakwambia una kodi ya upendo wangu. So kila mahali unaponiona tu Chuga Chuga Chuga, oya unaharibu brandi. Ili jina brandi. Mwisho wa siku mimi nakosa magomzi kibao huko kati mimi ninapoelekea. Mimi sipendi hizo tabia Melina. Nasema kingine unatakaje kwani?
Hivi Chuga, huoni watu wengine walivyokuwa na mahusiano wanaishi vizuri, kwa nini sisi tusio pamoja?
Yaani wewe na mimi tuwe kitu mwili mmoja, si ndio maana yake?
Ndio, kwani Yesu si alisema mwe mwili mmoja ili mjaze dunia? Mimi nataka nijaze dunia na wewe.
Mbona unadharau wewe? Yaani wewe na mimi tuwe mwili mmoja wewe.
Ndio.
Melina.
Hivi unajua kiasi gani mimi ninakaa muda mrefu na kuwaza wewe tu kwenye akili yangu? Sifanyi kazi, silali, sili na kuwaza tu wewe.
Kwa hiyo maniaje niaje unaposema unanipenda unaweza hata ukani hapo maniaje.
Ndio.
Hapo si ndio maana mimi napenda. Oya, chukua hii. Tuondoke sasa hapo wenyewe. Ah, wewe ngoje kwanza ngoje. Oya maniaje, mimi siku zote najua unachura kumbe mbona flati mama la mama, nini shida? Au kula ndo uli?
Wanaume wengine bwana, mtu unapenda hutaki kumpenda, wewe unatafuta mshangazi, unaona mimi mshangazi.
Yaani ukicheki kwanza huko nyuma ndanda hamna. Ukicheki huyo mtindi sasa mama huna. Kwa hiyo yani wewe unishughulishi kitu wowote. Mimi na wewe mahusiano no. Nige ufungo wangu mimi nipite hivi.
Afu nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh.
Sikiliza Chuga, nikwambie, mimi nimekupenda na nimekufuata, nimekwambia hisia zangu.
Usilazimishe kwenda kulala na mimi mama, mimi sikuhitaji, ndanda hamna.
Kwa hiyo kama unipendi basi wewe nenda, mimi sikulazimishi. Afu tuone atakayekuja kukupenda wewe ni nani. Ila nimeshakwambia kwamba Shu hakupendi, elewa hilo.
Basi wewe lete ufungo wangu, wewe ni aje? Alafu sikia nikwambie, mazoea.
Nashukuru Mungu nimepona. Nimeona tena dunia. Nimeona tena walimwengu. Lakini kinachonisikitisha, nimepona katikati ya matatizo. Nimepona katikati ya uwanja wa vita. Je, nifanye nini ili niweze kusolve hii vita yangu inayonikabili? Je, nyuma ya shangazi kuna nani na nani? Je, nikamtafute mke wangu au niendelee kutafuta wabaya wangu? Nifanye nini? Mbona dunia imenielemea? Kwani mimi kosa langu ni nini katika uso wa dunia? Ina maana mpaka mzazi wangu ananichukia? Ina maana mpaka mzazi wangu ananiona mimi mbaya? Sasa kama mzazi ananiona mbaya, ambao sio wazazi wananichukuliaje? Je, nikamtafute mke wangu au niache niendelee kuwatafuta wabaya wangu? Hapana, ngoja kwanza niamke. Naamini nitapata kufikiria yaliyo mema.
Hatimaye leo nimeona anapolala bosi. Vipi kuhusu ile kauli ya mama? Vipi kuhusu ile kauli ya mama kwamba ataniozesha kwa mwanaye? Ipo pale pale au kashaisahau? Na je, nikimkumbusha atanielewa vipi? Atanifukuza au ataniozesha? Natamani kulalia hiki kitanda hata siku moja. Na kama akinifukuza, ipi hatima ya maisha yangu? Na kama akiniozesha, je, bosi ashai kunipenda kama ninavyompenda? Mchokozi hayupo, Husna hayupo. Hii ndio ilikuwa nafasi ya kuolewa mimi na bosi. Sasa nifanyeje? Pointi ya bosi anadai mimi ni mdogo. Ni kweli mimi ni mdogo tena sana, lakini ninampenda. Vile vile nimejifunza kuhusu ndoa kutokana na makosa ya wake zake. Kutokana na makosa ya wake zake ni elimu tosha. Siwezi kumkosea kama walivyomkosea wao. Ngoja basi nilalie mto nione kama nitaweza kupunguza hisia zake.
Kweli. Hivi kwani unajitambua Dola? Kwa kitanda chako hakipo mpaka unakuja kulala kwenye kitanda cha kakangu. Afu wewe hizo tabia zako umeanza lini? Umeanza lini tabia zako?
Samahani dada, nilikuja kutandika, bahati mbaya nikapitiwa na usingizi.
Toka lini unakuja kutandika kitanda cha kakangu? Wewe usinigeuze mimi mdoli, sawa?
Bibi ndo aliniambia nije kutandika kitanda.
Dola, siku zote natandika kitanda mimi mwenyewe. Nashuka hii hapa, hii, sijui unanielewa? Ndio nilikuwa nimekuja kutandika.
Samahani dada, najua nimekosea. Asingekuwa bibi kuniambia nije huku, nisingekuja.
Bibi toka lini nakwambia uje utandike kitanda cha kakaangu, wakati mimi kila siku ndo nafanyaga usafi humu natandika. Alafu leo hii unajipendekeza eti unatandika kitanda cha kakaangu. Kweli Dola?
Ulikuwepo?
Ndiyo, hata kama sikuwepo. Ndio maana nilivyofika tu salamu ya kwanza nikachukua shuka langu safi ili kuja kumtandikia. Lakini kisokolo kunyo wewe nimekuta umelala kitandani. Aya, ulivyotandika ndo ulale na kulala.
Mimi nilipitiwa na usingizi sijisikii vizuri.
Eti ulipitiwa na usingizi. Alafu wewe huna haya wewe. Huna haya, ulipitiwa na usingizi kwako hamna kitanda au kumejaa mikunguni.
Naomba unisamehe.
Hiyo bale yako inaona inakusumbua, inakupelekesha vibaya, tena vibaya kweli. Sasa utakachokutana nacho utakiona. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Leo nilikwambia uamke ufanye mambo yako yote umalize ili ujiandae nikutoe out. Out hii unatokea kwenye kitanda cha kakaangu kweli Dola? Unajielewa kabisa Dola? Au mimi nimefanya kosa kukwambia tutoke? Eh?
Naomba unisamehe.
Naomba unisamee. Kwani msamaha wako una kazi gani? Au una muhimu gani? Dola, mbona ubadiliki Dola? Badilika, wewe ni mwanamke Dola, badilika mama. He, mwanamke wewe una, yani wewe una sijui ni nini, yani sijui kisokolo kunyo, sijui yani sijui nikuiteje kwanza. Hueleweki mwanamke wewe, wewe bado mtoto mbichi lakini unataka ujijaribie sifa. Haya kaka ndo mwenyewe anakukuta hivi, utamwambiaje? Utamwambiaje bosi wako? Hivi kaka, yani umekaa huku nje umetulia tu, hujui kinachoendelea huko ndani. Huko ndani unajua kinachoendelea kweli kakangu? Au ndo hivyo unakaa tu nakaa imradi tu nakaa?
Kiwaifi, ina maana hiyo ndo salamu ya kumsalimia kaka yako. Unashinda kuwa na nidhamu na kuwa na heshima na kaka yako. Hiyo ndo salamu ya kunisalimia mimi?
Salamu ina maana gani kwa mambo yanayoendelea humu ndani kaka? Hivi Dola ni wakwenda kulala kitandani kwako kweli Dola?
Dola kafanya nini?
Kwa unisikii, kuona huoni, ina maana hata kusikia usikii.
Unamaanisha nini?
Nimemkuta Dola kitandani kwako, mimi naenda kutandika namkuta Dola amerelax tu amelala. Kaka badilika. Hivi wewe unakuwaje lakini? Hujionii hata huruma. Leo hii ungekuwa unaona kama watu wengine, vizuri vyote vya duniani unaishia tu kuvisikia, kuviona. Kwa nini mmemruhusu Dola aende chumbani kwako? Kwani siku zote Dola ndo anasafishaga chumbani kwako? Kila siku hili, mara hivi, mara hivi. Kaka mimi nimechoka. Dola huyo huyo uliungua akawa na kucheka, lakini leo hii analala kitandani kwako. Hivi nyie mtafanyaje mambo yote haya yakae sawa?
Unanitagi kwamba mimi natembea na Dola, si ndio maana yake?
Usingekuwa unatoka na Dola, asingeweza kulala kitandani kwako kakaangu. Huo ujasiri asingeupata. Acha uhuni, uache na umalaya, mpaka waje wakuwe ndo ukome eti. Kila siku wanawake, hawa wanawake ni madhara makubwa sana kwako.
Listen.
Naongea na wewe kaka, naomba unijibu. Kilichofanya Dola aende kusafisha chumbani kwako ni kitu gani?
Unapokuwa unaongea na mimi, jaribu kujua kabisa unaongea na kaka yako.
Badilika, mwanamke si chochote kakaangu. Atakupotezea muda, atakuharibia maisha yako yote kaka. Na ukijituliza utapata mwanamke atakaye kupenda. Mara leo Dola, mara leo Shuu. We ukoje lakini?
Uwe na mipaka, uwe na discipline, usiongee ovyo ovyo kama unaongea na labda na hao kina Dola. Ndio Dola umemkuta kitandani kwangu kalala. Je, mimi umenikuta naye? Au umejaribu kumuuliza unafanya nini hapa? Ameshakwambia nimeenda kutandika. Je, anakosa gani kama haupo? Kile unachompimia mwenzako kwamba anastahili kula, basi na wewe hakikisha unakila au unakitumia. Je, mbona hakuna mtu anayekuuliza taarifa zako za kutoka toka mchana mchana? Wewe siku hizi una kazi? Mtu kanyamaza. Amani imepatikana, amani inapatikana. Wewe unatoka muda unaotaka wewe, unaongea wewe. Lakini hakuna anayekuuliza. Sijui umetembelea tumbo, sijui unatembelea mguu, sijui mikono, unakuja unanitukana mimi, unanidhalilisha mimi, unanifedhesha mimi. Hebu jaribu kuangalia, mimi napunga hewa. Watu wanaopita wananisikia, wananijuaje mimi? Wananifikiriaje mimi? Nisikilize mdogo wangu. Nishakwambia kutokana na maneno yako, mdomo wako, kama umenichoka kunisaidia au kunihudumia, naomba urudi kwa baba kuliko haya mambo unayoniambia mimi hapa sasa hivi. How comes? Unanitukana, unanidhalilisha. Unashindwa kujua kabisa mimi hapa nilipo nataka kufarijiwa, nataka kubembelezwa, nataka kudekezwa. Mimi kaka yako, ili nisahau ulemavu wangu wa macho. Lakini huoni haya, kazi tu kunitafutia kesi tu. Sijapenda.
Ama kweli Mungu hakunyimi vyote. Kakunyima macho ila umalaya. He. Hivi ungekuwa unaona ingekuwaje?
Kama huna cha kuzungumza, nimechoka kukusikiliza. Naomba ondoke. Naomba ondoke.
Najua we ni kaka yangu fika, lakini unapokosea lazima nikwambie mimi sipendi mambo yako ya ovyo ovyo.
Naomba ondoke.
Siku tena nikarudia kumkuta kitandani kwako, namtundika kwenye dari, kichwa chini, miguu juu.
Malaya, malaya. We mbona malaya na hatukusemi? Na bwana koa koko wanakutoa watu kila siku. Asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Hauna kazi. Kazi tu ni pikipiki. Unashinda kutafuta wanaume wa maana. Unatafuta vishandu hao. Wavae boebo nusu hao. Ndio wanaume.
Dola. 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 Njoo shangazi yangu. Shangazi yangu, umeniponza.
Kivipi? Shangazi yangu nini?
Hamna. Hamna kitu.
Mbona unacheka mwenyewe?
Shangazi. Tuendelee. Shangazi, sijui umeniponza mwenzio. Sijui hapa nimuongelee Melina, sijui nimuongelee nani, lakini kilichonikuta sitaweza kukisahau.
Ni nini shangazi nimekuta?
We, Bichifu unaambia kapalala hatari. Unaambia naingia tu natoka zangu safari zangu kwenye kama unavyonijua shangazi yako.
Kali yako.
Kali yako wapi na kutafuta umbea?
Shangazi yangu umefanyaje? Kali yako.
Kama unavyonijua shangazi yako. Na umbea wangu ulionijia hapa mtaani.
Mbea gani shangazi niambie?
Subiri kwanza.
Nini? Shangazi unakuwa kama mtoto.
Ah, sio. Haya tunaendelea shangazi yangu. Wewe Bichifu na shikamoo. Salama kwema. Mama nipo tu hapa. Namsalimia mwanangu. Haki ya Mungu. Basi ndio hivi shoga yangu, kama unavyomjua Bichifu. Na lile mwili lake kama tembo.
Sasa shangazi yangu wewe.
Mama huyo anakula jamani, ndio maana mimi kanifukuza kwa sababu ya kula. Anapenda kula jamani, mama mchoyo huyu.
Shangazi yangu mwembamba umeshinda kulibutua teke hili.
We, siku alivyonivuta. Alivyonivuta kama kibiriti.
Kwa nini shangazi usije kuomba msamaha?
Katika vitu vyote ulivyoviongea, moja tu ndo nimelielewa. Naomba niitie Angel nije kuongea naye huku nyuma kidogo mara moja.
Sasa shangazi mtaani unakula nini?
Nile nini shangazi yangu? Mtu kajisahau kakiweka kiugali chake kitoka, mimi nishakipitia. Nikizunguka gengeni nikizikuta nyanya mwenyewe kazubaa, mimi nachukua naongea tumboni.
Ulikamatwa.
Mimi tena ninajali shoga yangu na njaa imenikaba.
Kwa shangazi yangu wewe mwizi.
Fanya haraka, mimi namsubiri huku chochoroni. Kama unavyonijua shangazi yako, usichelewe.
Sasa
Akinikuta Bichifu hapa. Fanya haraka. Aya.
Una shida gani? Nakusikiliza.
Shangazi, shida nilizokuwa nazo mimi ni nyingi sana. Ila kilichonileta naomba munisamee. Yalopita yamepita, tugange yajayo.
Nilipokuambia hukutaka kunielewa. Leo hii amekukuta ndo unanielewa, si ndio?
Napolala pajulikani, napokula pajulikani. Jamani, dunia imenifunza mimi. Na waombeni jamani. Angel ndugu yangu, Angel mwanangu, mimi ni baba yenu. Kumbukeni mimi ni baba, nimebaki peke yangu, kakangu katangulia mbele za haki. Na waombeni munisamee, nimekosea.
Yaani shangazi, huyo mama leo haikukufukuza huyo.
Ameniwahi, maana huna msaada wowote ndani ya hii nyumba.
He?